Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jioni hii naomba tujifunze somo zuri linasema kuiga mfano bora wa imani, kuiga mfano bora wa imani kwa matendo, kimatendo. Twende moja kwa moja Mwanzo sura ya 4 mstari wa 26 unasema, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 26, Seti naye akamzaa mwana akamwita Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kulitia jina la Bwana. Kwa tunaona Enoshi mtoto wa Seti, na Seti ni mtoto wa tatu wa Adamu. Sisi tunaita Adamu na Hawa, lakini ni mume na mke ambao Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2 unasema jina lao wote wanaitwa Adamu. Kwa hapo alianza kuitia jina la Bwana. Kwa nini inaonekana hapo alianza kulitia jina la Bwana? Yamkini walikuwa wamepungua nguvu kwa sababu Habili ndio alikuwa mcha Mungu kweli, aliuawa na kaka yake Kaini. Kwa hiyo kizazi cha wacha Mungu pale kilipungua, yani ile style ile nia ya kumcha Mungu kila siku ilishuka, kiwango cha kumtegemea Mungu kiliporomoka. Kwa hiyo hapa tunamwona Seti analeta tumaini na mtoto wake anaitwa Enoshi analeta tumaini. Hebu twende Nuhu, Mwanzo 8 huyu 8 Mwanzo 8 sura Mwanzo 8 mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na kila ndege na kila nani, kila kiumbe pale kilicho safi, akaweka juu ya madhabahu akateketeza. Maana yake alianzisha ibada. Amemaliza tu Mungu hapa amemaliza kupiga adhabu. Nakumbuka Nuhu hapa Nuhu ni mjukuu wa Methusela, ni mjukuu wa Methusela au ni mjukuu wa Enoki, kwa sababu Henoko wa Enoko, kwa sababu Henoko yeye akamzaa Methusela, Methusela akamzaa Lameki, Lameki akaja kumzaa Nuhu. Kwa hiyo Nuhu hapa yeye aliangalia babu yake wa babu yake Henoko huyu alikuwa anafanya nini? Alimcha Mungu mpaka akatwaliwa. Kwa hiyo hapa yeye akaona hebu ajenge madhabahu baada ya kutoka kwenye gharika. Sio kwamba mshukuru Mungu tu, bali aliitie jina la Bwana ili Mungu amsikie tena, yani arudishe mahusiano mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo wenzetu walikuwa na utamaduni. Hebu tuende tukaangalie Mwanzo sura ya 12 pale kwa baba yetu Ibrahimu. Tunasema baba wa imani hapa. Yeye alifanya nini? Na kama sisi tunafuata baba wa imani, alifanya nini? 12 mstari wa 7 c mstari wa 7 unasema Bwana akamtokea Ibrahimu. Unaona? Akasema uzao wako utafanyaje pale pale pale. Nitawapa nchi hii. Mungu yeye Ibrahimu akasema naye akamjengea Ibrahimu akamjengea Bwana madhabahu. Mstari wa 8 c kama sio ndio unasema akamjengea Bwana madhabahu huko akaliitia jina la Bwana. Kwa tunaona kwamba hawa watu hawa wanafuatana hawa. Tunaona yule wa kwanza Habili alikuwa na tabia hiyo, maana yake baba yake alikuwa na tabia hiyo. Akina Adamu hawa mume na mke alikuwa na tabia hiyo. Naona Seti alikuwa na tabia hiyo, Enoch alikuwa na tabia hiyo, Lamek alikuwa na tabia hiyo, Methusela alikuwa na tabia hiyo, Nuhu sasa na tabia hiyo sasa, na Ibrahimu mjukuu wake sasa anafuatia. Kwa hiyo alikuwa na tabia ya kumwitia jina la Bwana. Yaani wanajenga sehemu wanakutana na Bwana. Hebu tuende tukaangalie sura ya 13 mstari wa 8. Sura ya 13 mstari wa 8 unatuzungumzia kitu kifuatacho. Unasema hivi. Sura ya 13 mstari wa 8 unasema hivi. Sura ya 13 mstari wa 18, sio wa mstari wa 8, mstari wa 18. Basi Ibrahimu akajiongeza hema yake akaja akakaa kwenye mialoni Mamre nayo iliyoko Hebron, kule Hebron akamjengea Bwana madhabahu huko. Kwa hiyo tunaona bado Ibrahimu alikuwa na tabia kila akienda sehemu. Huku mwanzoni Mungu amedhihirisha kwake amejenga madhabahu. Tena mara pia kashuka kusini kajenga madhabahu. Ameenda Hebroni amejenga madhabahu. Maana kila akienda sehemu alikuwa na utaratibu wa ibada, sehemu ya kukutanika. Hebu tukaangalie kama huyu alikuwa na utaratibu umpata wapi? Hebu tukaangalie Zaburi 32 mstari wa 6 unasema hivi. Kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Kwa hiyo Zaburi huyu amechukua kutoka kwa babu zake na babu zake akina Nuhu, akina Enoko, akina Methusela, akina Seti, akina Enoshi, akina Ibrahimu. Walikuwa na utaratibu wa kumwomba Mungu, walikuwa na utaratibu wa kujenga, kuwa na sehemu ya kukutana na Mungu. Naye akasema sawa, sehemu ipo tayari nimeshaijenga. Akasema je, ni wakati gani? Akasema kila wakati. Hebu tuende Zaburi kila wakati unapopatikana. Kwa hapa sio wengine wanatuaminisha tu usiku wa manane maombi matamu. Usiku wa manane kweli kuna vita kweli, ukivizia maombi yako kemea utalia. Oh, mbaga Mungu sio kukemea. Usiku wa manane, usiku wa manane tu, usiku wa manane. Saa 6, saa 7, saa 8 eti omba kemea. Ah, mimi sikemea. Hapo hapo hiyo habari ya kukemea sasa hiyo mpaka kuna kucha hiyo. Anasema Zaburi ana akili nani? Daudi ana akili kweli kwenye Zaburi anasema kila wakati unapopatikana, ukipata dakika 5 huko chooni, huko bafuni, unaendesha kama kuna usalama, omba.
Luka 21 mstari wa 36 unasema, kwa hiyo inasema basi kesheni ninyi kila wakati, kesheni ninyi kila wakati, mkifanya nini? Mkiomba. Unaona haya mambo ya ajabu, kesheni kila wakati mkiomba. Mstari wa 37, basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni Yesu huyo, na usiku anaenda kulala mlima. Hakuenda kulala huyo, alienda kuomba huyu. Asubuhi alienda kufundisha hekaluni. Mstari wa 38 tutasoma huo. Tena mstari wa 40, Luka 22 inasema hivi: alipofika mahali pale akawaambia, ombeni kwa maana kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe. Akapiga magoti akaomba akisema. Unaona? Kwa hiyo jamaa alipiga magoti akaomba, maana yake alisikia. Huwezi kurekodi vitu kama hujasikia kwa sauti. Aliomba kwa sauti kweli. Sio haya Bwana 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 nitie nguvu, Bwana nishike mkono, niongezee akili, nisaidie, nipe maarifa, nini nini. Lakini vitu vingine hawa jamaa alipiga kelele, Yesu huyu alipiga kelele. Twende mstari wa 53, Luka 22:53. Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkunionyeshea mkono. Kila siku alipatikana hekaluni. Swali, je, mimi na wewe tunapatikana hekaluni? Je, tuna mahali ambapo tumeamua kila siku tuna muda au eneo maalum tunaloamua kwamba tuwe tunapatikana? Au tuna utaratibu wa kumwomba Mungu kila wakati, kulitia jina la Bwana mahali popote? Au kwingine unafichama? Nyumbani tuna store ya chakula, tuna sebule, tuna dining, tuna store sijui ya mikaa, si tuna store sijui ya majiko, si tuna store sijui ya mahindi na mtama wa kukopesha, lakini hakuna sehemu tuliyoiweka maalumu hapo utasoma neno la Mungu, utaomba hapo, utagaragara hapo, hamna. Mungu atusaidie kwa kweli, Mungu atutie nguvu, tuwe na mahali, yani nyumba, yani iwe inatawaliwa, yani iwe inapatikana, inatawaliwa. Hebu tuangalie kutoka mstari tuangalie Kumbukumbu. Hapana, Kutoka 28. Tuangalie Kutoka 28. Wewe tuone tu Kutoka 28, huyu mzee huyu. Kutoka 28 tuje kutoka 34, sole. Samani jamani, samani. Kutoka 34 uone. Kutoka 34 wazee. Kutoka 34 mstari wa 28 wenzetu walivyoomba hapa. Kutoka 34 mstari wa 28. Wenzetu hawa walijidhabihu kweli hawa. Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Unaona huyu Musa huyu siku 40 huyu jamaa anaomba tu. Haya, ukisoma pale mbele pale Mwanzo kutoka 32 wameshajaribu wana wa Israeli. Walikuwa wanamtegemea Musa kiwepo, wanaomba, wanategemea Musa akiwepo, wanaenda kumuomba Mungu, wanamuona. Alipoondoka tu kwenda mlimani akasema niende siku moja siku mbili labda nikamwombe Mungu atatusikia. Akazama huko huko na Mungu siku 40, akarudi tena akapiga siku 40 tena ikawa 80. Alienda karibu mara 4. Wakasema awe amechelewa. Kama amechelewa bwana, Musa nani Haruni wenyewe ni kwani wazee wa kanisa, sisi mashemasi wa siku hizi, sisi wasemasi ni makatibu, eti tunawaambia watu eti wafanye wanavyotaka. Akamwambia Haruni, tengeneza ndama haraka haraka. Haruni akaangalia mtaji akakuta wana hereni, wana lipstick, wana mawigi, wana matakataka mbalimbali. Haya matakataka hayawezi kusababisha umuone Mungu haya. Yaani hachangii chochote, wewe ni complete beauty. Mungu akomboa mtu akasema yuko safi. Wenzetu hawa wakageuka haya, mavazi yao yaliyogeuka, maulembo yao yakawageuka haya, manywele yakawageuka haya, vipuli. Wewe unafikiri mrembo? Wewe sio mrembo, wenzako walipiga mapambo wale kwenye pua, kwenye mdomo wa juu, mdomo wa chini, kwenye kope, sijui wapi. Vingi vingi vingi, watachana masikio mara 5 ili aonekane mrembo, lakini vilikuja kuwageuka, walitengeneza ndama wakamwabudu shetani. Na Musa aliposhuka mlimani, kwa sababu ilikuwa sheria, ilibidi wauawe wale watu ambao wanaiabudu ndama, wakabaki watu wachache. Mungu atusaidie tuwe na eneo la kuabudia, tuwe na utaratibu wa kumwomba Mungu kila wakati unapopatikana, na tuwe na utaratibu wa kulitia jina la Bwana. Haijalishi hata wakikutukana sawa. Na jina la Bwana limesema kwenye Mathayo, tutachukiwa, tutatukanwa, tutadhalilishwa, tutadhihakiwa kwa ajili ya jina la Bwana. Wewe unaogopa nini wakikutukana? Unaogopa nini wakisema akili zako haziko sawa? Kama mambo yako yanaenda sawa, wewe na amani tuendelea. Mungu awabariki. Natarajia comment, share, tuma kwa watu mbalimbali wajue tuige mambo ya maana. Wenzetu waliiga ya maana, kwa nini sisi tusiige ya maana? Asante. Unaongea na mtumishi Hagai Leonard Luhwago kutoka Kamsamba City. Asante.